Karibu sana mtazamaji wa Big Star TV. Hii leo na kuletea historia moja inayomhusu Sir Alex Ferguson ambaye hakuwahi kuamini kwamba alimfundisha Zinedine Zidane Zizou. Tunazungumza katika upande wa pili, lakini upande wa kwanza tutakuja kumwangazia Ngolo Kante. Sir Alex Ferguson katika ubora wake aliwahi kusema, ukimpa Zinedine Zidane mmoja na vipisi 10 vya mbao viingize uwanjani, yeye akiwa kocha atatoa taji la klabu bingwa barani Ulaya. Alisema hivi kupamba uwezo wake kufundisha? La. Alisema hivi kujitetea kwa sababu alikuwa anakutana naye? La. Sir Alex Ferguson alitaka ulimwengu ujue kuwa Zinedine Zidane anatokea dunia yake peke yake. Bado alihisi kama uwezo wake hautendewi haki. Achilia mbali Ronaldinho Gaucho. Mpaka leo bado Sir Alex Ferguson haamini kuwa Zizou hajapita katika mikono yake. Mpaka leo Fergie anaamini Zidane ni mchezaji wa Manchester United aliyevaa jezi ya timu nyingine. Msahau kabisa Paul Scholes, achana kabisa na Eric Cantona. Bado Ferguson anakiri kuwa miwani yake haijawahi kumtazama kiungo kama Zinedine Zidane. Fergie alimhusudu sana Zizou na soka lake. Utazungumza nini juu ya Zinedine Zidane Zizou? Ndani ya uzi mweupe wa Real Madrid na ule wa bluu ya Ufaransa, Zidane alikuwa hakamatiki. Alikuwa anachenga maridadi, pasi za uhakika na mabao ya kusisimua. Zaidi ya hilo, Zidane alikuwa na kitu kingine kilichomzimisha Fergie. Ndani ya uwanja Zidane alikuwa mbogo, lakini nje alikuwa paka. Hiki cha pili, Ferguson alitamani sana akione kwa Eric Cantona. Zidane hakuwa na makuu kabisa nje ya uwanja. Angepiga bao la kusisimua kama alivyofanya dhidi ya Leverkusen siku ile, halafu angemaliza mechi na kuzikimbia kamera za waandishi wa habari. Angeamua mechi kwa miguu yake kama alivyofanya usiku ule wa fainali dhidi ya Brazil. Halafu angepoa tu na kuachia majukwaa kazi yao. Hiyo ni sura ya pili ya Zidane. Ipo picha ya Ngolo Kante ndani ya uzi wa Ufaransa. Ngolo Kante na yeye ana sura mbili. Sura ya kwanza ni ile tuliyozoea kumuona akiwa amevaa kwenye kiungo cha Chelsea. Sitaizungumzia hii leo. Yupo huyo Ngolo Kante mwingine nje ya soka. Unajua ni sura ipi? Nitakuletea mwendelezo wa story hii. Jina langu naitwa Debora Mabiki, the Sports Lady. Unaweza kuendelea kulike, kucomment, kushare ili kuhakikisha unaendelea kupata taarifa mbalimbali.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.